Hadija, harusi imekamilika. Karibu Hadija, wewe ni mke wangu sasa, inabidi ufuate taratibu zangu. Mambo yale ya peruperu za kule mtaani kwenu inabidi uache. Sasa umeshakuwa mke wa Bill na umeshakaribishwa katika familia ya Bill. Unatakiwa uishi maisha kama katika familia yetu.
Hey, Bill, hebu niache Bill, niache Bill. Nilishakuambia mimi mambo ya kule kitaa kwetu siwezi kuacha. Bill, eti kisa nimeolewa na wewe ndo niache kufanya mambo yangu? Hapana. Bill, mimi na wewe tunajuana. Wewe utaendelea na mishe zako na mimi nitaendelea na mishe zangu. Mimi kweli ndoa nilikuwa naitaka, lakini mimi ndoa ya kuitaka sio kwamba ndoa ya kufungana fungana tufatane fatane kama tuko yani kama yani unamfuata sijui mtu gani. Hapana. Mimi na wewe ni watu wa michongo. Wewe una michongo yako na mimi na michongo yangu. Kwa hiyo taratibu babu, eh. Bado sijasahau ya kwetu Uswahilini. Nimekuja tu hapa nimeolewa kiheshima. We niache.
Kweli ndio ulikuwa unaitaka wewe, hmm? Ama ulikuwa unanitega tu kwa sababu ya mali zetu? Umefika pale umemwona mamangu ni tajiri, babangu ni tajiri, ukaamua sasa unataka uishi maisha kwa kina Bill. Hadija, Hadija, uchonde chonde, usije ukaniulia wazazi wangu, manake ninavyokujua ulivyokuwa na pupa, usije ukawaondoa duniani.
Bili na wewe bwana. Mimi nije niwaue wazazi wako wale kwa uzee waliokuwa nao watakufa wenyewe bwana. Mi Israeli mtoa roho. Mamako tu asije akajichanganya kaingia kwenye 18 zangu. Maanake ninavyomuona anavyowacontrol hao watu wengine, anavyowapelekesha, mimi hawezi kunipelekesha hivyo. Tena ongea naye mapema tena, nilikuwa namwangalia tu kwenye harusi anavyojidai kwamba yeye mama shughuli, yani anaruka huku anarukia huku. Ana kazi tu ya kuamrisha watu amri, yani kila mtu anataka afuate amri zake. Mwambie mamako taratibu, huu moto mwingine na huu moto ulikotokea ni moto wa uswahilini. Bibi aje taratibu, aje kwa mapozi, aje yani apunguze pupa, zile pupa alizokuwa nazo mamako na mimi, yani zitakuwa ni nani mbili tofauti.
He, Hadija, mbona unanitisha tena? Yaani unanitisha na mimi bwana wako tena mwenyewe. Yaani unanitisha, yaani unanifanya nianze kuogopa kwa nini nimeenda kukuoa Hadija. Hadija, unajua wewe katika wale wanawake wangu, unajua wewe ulikuwa ni wangapi? Yaani wewe ni wa mwisho huko, unakaribia kushika masikio. Yaani nilikuonea tu huruma unavyozunguka zunguka mtaani, binti mzuri, hauna mwanaume wa kukuoa. Nikasema sasa mimi Bili, wacha nikutoe kimasomaso, nikutoe aibu uliokuwa nayo, nianze nije nikuoe, nikuweke hata ndani, nikusitiri Hadija. Sasa hivi unaniletea kiburi na mimi.
He, Bill, yani wewe ulikuwa unaniona kwamba yani umekuja kunitoa kimasomaso mimi. Nilikwambia uje unitoe kimasomaso. Nilikwambia mie naona aibu kweli, ndoa nilikuwa naitaka. Na mimi maisha ya kidosi nataka. Na mimi gari ulokuja nalo ndo lonichanganya zaidi, ni wala hata sikuficha, wala hata sikwambii kitu chochote cha uongo. Lakini Bili, maisha ya kukontroliwa kuendeshwa kama bajaji na mamako, unafikiri mimi nataka? Bili, sikiliza nikwambie wewe, mpange mamako mapema, manake kama sivyo ataanguka na stress, ama mnirudishe kule uswahilini kwetu. Kwani ndoa kitu gani? Ulikuja kunistiri, nilikuwa yani nilikwambia kwamba mimi sijiwezi. Nilikuwa najiweza, najibeba mimi na ka boyfriend kangu kako huko uswahilini, sema akana tamia. Mimi nitafute niende nizichange nije nimpelekee. Umesikia? Kwa hiyo mimi na wewe bwana, wewe tunajuana. Hata kama nilikuwa 210, nilikuwa 340, mimi hata sijali. Wewe Bili tu akili kichwani mwako, nishakupa ya kwangu ya moyoni. Alafu Bili, we so mtoto bwana, we mtoto wa kiume, umesikia? Kazi yani usigandane gandane sana na mamako. We chukua vilivyokuwa vya kwako, twende tukapange maisha sehemu nzuri, ama tununue nyumba sehemu nzuri tuanze kuishi. Habari za kukaa pale pale nyumbani kwa mamako, yani sasa hivi nyongo itatibuka, yani nyongo itakaa mahali pake. Si unajua mama na watoto wao wa kiume. Maanake mimi nitakuwa nakuhitaji, nataka kuzungumza nawe, mamako full kukuganda, mara Bili nenda hapa, mara Bili nenda kule. Ndugu yangu wewe ndo umekuwa sijui ndo dereva wa ile familia, mi mbona sikuelewi? Maanake nazionaona tu picha, nazionaona tu picha. Vipi?
Bill, mimi naanza kuona moto, yani hata hujaingia ndani, yani ndo siku ya kwanza ambayo tumefunga ndoa. Hadija, kweli nitaweza? Siku 365 zitafika Hadija, mimi na wewe mwaka mzima tumalize, mimi na wewe Hadija. Kwa hivyo ambavyo ulivyokuwa navyo, yaani mpaka sasa umeanza sasa kuchokonoa na kuanza kunipangia masharti kwamba hautaki mimi nianze kutumwa na mamangu. Yule ni mama yangu, tena mamangu na mimi tunapendana sana. Alafu kumbuka mimi ndo mtoto wa kiume pekee kwa mamangu.
Kwa hiyo mamangu anavyonipenda, uhusiano wangu na mamangu wewe uache pale. Mamangu atabaki kuwa mamangu, ni kipenzi cha moyo wangu, na wewe utasimama kama Hadija, kama mke wangu. Kama hutaki Hadija, tutakufurusha asubuhi mapema.
Bill, rafiki yangu, hongera sana. Harusi yako imependeza Bill. Congratulations. Yaani sijakuona muda mrefu Bill. Now you are a man. Unajua Bill, umekuwa mkubwa, umekuwa na majukumu sasa. Hongera sana Bill. Hongera kwa harusi, imefana na imependeza kweli kweli.
Aisha, unasema kweli? Yaani sikujua Aisha kama utakuja kwenye harusi yangu. Alafu Aisha, nilikuwa nikuoe wewe. Yaani nilikuwa hata sitaki kumuoa huyu Hadija. Aisha, ulienda wapi? Hebu angalia ulivyokuwa mrembo. Yaani Aisha unanivutia. Yaani kama sio harusi yangu leo, yaani tungeondoka na wewe sasa hivi. Aisha, nina mambo mazuri kwa ajili yako.
Bill, hujaacha tu. Ya, bado mambo yako kumbe uko nayo. Mi nikajua Bill sasa hivi umeoa, uko ndani ya ndoa, mambo yatakuwa tofauti kidogo. Ha, still bado uko vile vile Bill. You need to change Bill. Maisha yanabadilika na mambo yanabadilika Bill. Umesikia? Mi sasa hivi nina boyfriend wangu na kiukweli nampenda sana. Yale mambo ambayo tulikutana mimi na wewe ni kama yani it's kind of bahati mbaya. Umesikia Bill? Wewe unaweza ukaendelea na maisha yako Bill. Na wewe umeoa leo ndo siku ya kwanza ndoa yenu. Kweli unataka kuondoka na mimi Bill?
Aisha, tunapasha kiporo, tunapasha kiporo Aisha. We Hadija, si unamuona Hadija mwenyewe mapepe huyu. Nakwambia shughuli, nimebeba mzigo na upeleka nyumbani. Yaani bibi mkubwa atajua, yaani bibi mkubwa. Hata nilaumu. Bora hata yule nilimpeleka mchumba wangu yule wa mwanzo yule, nilikuwa nampenda yule ambaye ana mambo ya uzunguzungu. Mama akamkataa kwa sababu kabeba viumbwa mara vini, lakini hili balaa ambalo amelibeba leo, hili balaa mimi nakwambia mimi hata sielewi. Hii ndoa hata mwaka sijui kama itamaliza.
Sasa Bill, kama haukuwa tayari kwa nini ulioa Bill? Eh? Na kama kweli ulikuwa unanipenda, kwa nini usingenisubiria nije Bill? Kwa nini uliamua kwenda kuoa? Ina maana mpaka umeoa, sina maana unampenda Hadija. Basi kama atawatibua nyinyi mtajua namna gani ambavyo mtadeal naye, kwa sababu mimi kwa sasa sina nafasi Bill, ila nikutakie tu hongera katika ndoa yako. Ikidumu ni wewe, isipodumu ni wewe. Wewe ndo dereva wa hiyo familia, kwa hiyo wewe utajua namna gani ambavyo utafanya wewe na mke wako. Kwaheri Bill, it was nice to be here. Wacha mi nikalale nipumzike, ni kesho nikamwone boyfriend wangu. Hadija, karibu sana katika familia yangu. Nafurahi kuwa pamoja na wewe, na mimi nimefurahi, harusi yenu imependeza sana, na natumai utakuwa mkwe bora na msikivu. Nashukuru sana kwa harusi mama, harusi kweli ilifana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, na nashukuru kuingia katika familia yenu. Natumai Mwenyezi Mungu atanionyesha njia namna gani ya kuweza kuishi kama mke bora. Hadija, usijali, tutakusaidia kwa sababu hata mimi nimekaa na baba yako miaka mingi sana, mpaka kwanza nikiwa msichana mdogo mdogo mpaka sasa hivi nimezeeka. Kwa hiyo mambo ya kwenye ndoa nitakuelekeza na uwe tayari kuwa msikivu. Umesikia Hadija? Mambo mengi utaishi mpaka ufikie na uzee kama wa kwangu. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa katika hilo. Sawa mama, nashukuru kwa kuwa pamoja na mimi na nashukuru kwa sapoti yako. Hakuna shida. Mimi kila kitu nitakusikiliza na nitakuwa tayari kuweza kufanya yale yote ambayo unaniambia. He, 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 he. Mwanangu, utayaweza, utayaweza. Mama mkwe wako alivyonapupa mwanangu, utaweza. Na kujua Hadija hauna kaba. Hadija, utaweza kuvumilia we mtoto, ama ndo umekuja kunitia aibu tena Hadija? Jamani Hadija, nilikwambia mwanangu, kama bado haujawa tayari usiolewe. Hebu angalia, mama mkwe ndo yule. Mama mkwe kwenye harusi kweli unaweza ukasema maneno kama yale? Ina maana amekuoa wewe, amekuoa kama mfanyakazi wa mtoto wake, ama ameoa amekuja kuchukua guta? Hadija, Hadija, nilikukanya lakini awali. Mama, nahisi ushansahau au haya mavazi niliyovaa yanakudanganya. Yule mama mie namvumilia tu, wacha nifike huko, wacha nikarindimishe mambo, manake bibi yule anavyojidai, anavyonifuata. Oh, nimsikilize. Usikilizaji upi? Angejua mie Hadija hata sikio la kusikiliza sina, yaani angenijua vizuri.
Wala hata nyumbani kwake asingeniruhusu hata unyayo wangu ukanyage, lakini tayari wameshaniingiza ndani na ndoa ndo hiyo tayari ishafungwa. Mama mie ndo naenda eh? Mimi nikiona maisha yamenishinda nawaacha, kwani kitu gani? Au nawapa stress wale hawanijui mi vizuri, wacha nikaone yaliyomo yamo. Mwanangu, tunaongea hapa lakini inabidi uende kwa utaratibu. Hawa watu ambao wenye pesa zao ni hatari sana, tena hatari kweli kweli. Kwa hiyo angalia mwanangu, wasije wakakupoteza. Umesikia? Na kujua Adija una kidomo, na kujua Adija hauna kifua, najua Adija, yani wewe muda wote unafurukuta. Nenda kakae kwa watu vizuri. Yakikushinda mwanangu, rudi katika mishemishe zako. Umesikia? Mimi mama yako ndio sipendi shurba na sipendi mtu aanze kunitafutia matatizo. Kwa hiyo Bi Adija, usije ukanitafutia matatizo. Umekubali mwenyewe, oo namtaka Bill, oo nataka kuolewa. Haya, ushaolewa, ndoa ushaipata, kavumilie, manake huko yapo mengi, tena yapo mengi kweli kweli. Uvumilie, uwe na kaba, mtoto wa kike. Mama, mimi yani nachojuta ni kwa nini hata nilikubali hii ndoa, kwa sababu mambo ninayoyaona mimi sielewi. Yani naona watu wanataka kila mtu akae katika mstari ambao umenyooka. Umenyooka huo vipi? Kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana namna ambavyo amekuzwa, kila mtu kuna sehemu ambayo amepitia. Vipi? Yani mjomba ataongea hili, mama mkwe ataongea hili, eh? Huyo baba mkwe tu yeye ndo kakaa kama kapooza, yani maji yaliyopooza. Sielewi mamangu, sielewi tena, sielewi kweli kweli. Huyo Bili mwenyewe tushafa, yani nimwambia Bili aniache kabisa, asije akaniletee na yeye eti oh, mambo ya umke na umume, mke huo na umume upi? Bili ana mambo yake, ana wasichana wake. Kwanza nimemwona hadi ex girlfriend wake kwenye harusi yangu. Mi nashangaa alimuita kuja kufanya nini? Sema tu mi nimenyamaza kwa sababu na mi nina mishe zangu. Yeye aendelee na mambo yake na mi niendelee na mambo yangu, tutakutana hapo katikati. Wigi naliona zito mwanangu, naliona zito tena, naliona zito kweli kweli, kwa sababu mwanangu, kama ulikuwa haujawa tayari katika ndoa, kwa nini umeingia katika ndoa mwanangu eh? Na kama Bili bado ana mambo yake, kwa nini bado mnaendelea katika haya mahusiano? Mimi mama yako, maisha niliyopitia mimi sitaki we upitie. We niache na maisha yangu, wewe nenda katika njia ambayo imenyooka, kwa sababu mwanangu, huku ulikojiingiza huku, mimi mwana, yani vile vikesi vidogo vidogo vya mtaani mimi nilikuwa naweza kukusaidia, lakini huku ulikopita mwanangu, mimi sijui. Hawa watu wakija kukugundua michezo yako, Adija nakwambia nitakukuta polisi mwanangu, utaishia polisi. Adija, kuwa makini na kujua hawa watu mimi ninavyowaona, ndugu yangu, ukiwafanyia mchezo. Haya Adija, mimi mamako nimeshakwambia, kwa sababu vitu ambavyo tu nimeviona leo vimenifundisha sana.